Hey, y'all, come look at this.
Daktari anayetibu sehemu za wanaume anaitwa nani?
Ati?
Daktari ambaye anatibu sehemu za wanaume za siri anaitwa nani? Mtu akiwa na dysfunction huku chini.
Dr. Dre.
Ama ni mundani.
Mundani. Dr.
Dr. Dre.
Dr. Dre.
Mwanamke.
Eh, ati?
Mwanamke.
Mwana.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixing. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixi. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Mortician with the money.
Yes, this is the Mortician Quiz ambayo tunaelimishana, tunaentertainiana na tunachallengeana ama vipi? And today niko na maboy wangu hapa. Hope unaona fiti, wanaonekana fiti. Eh, sivyo? So kwanza unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Robo.
Robo.
Boncho mmoja wa Unge.
Aha, Boncho moja.
Kante mmoja wa
Kante moja.
Mgodi mgodi hapo.
Ah, mgode mgode. Ah, vipi baba? Eh, uko sawa?
Shida ya maji.
Yes.
Kaa huko. Hataki walezi.
Ah, si kulewa, sawa.
Wacha tumalize kipindi, uone kamera.
Halo. Wacha kwanza tuweze na hapa.
Toa mbibi yako hapa.
Eh, ni bibi. Ah, ila shida tuko na game bado. Enda ukuje kitu tutaulizana.
Haya, haya, kamera.
So, the main purpose ya hii game ni kuentertainiana, kuchallengeana na pia ku make fun, si ndio? Comedy, si ndio? But tunaelimishana. So nitawauliza swali. Ukipata, wewe unasema pande hiyo tunaweka na tupea jibu. Hapo iko sawa. Sivyo? Mko ready? Mko tayari? Sambamba. So hapa nyinyi wote ni Wakristo ama? Na juu ya muhimu ni Mungu kwanza. Nitaanza na swali langu kutoka kwa Biblia. Sivyo? Ni nani huyu alizika Yesu? Eh? Ni nani huyu alizika Yesu? Biblia.
Jaribu. Simon Peter.
Simon Peter. We, ita. Haya, Simon Peter. Ah, Simon Peter hujapata. Nani mwingine atajaribu? Haya, niwape ji, eh?
Disciples wake na mama yake.
Disciples wake na mama yake.
Oh my God.
Mamake Mary.
Ah, mamake Mary. Ehe, bado unajaribu hapa? Hakuna. Haya. Ambaye alizika Yesu anaitwa Nicodemus na Joseph wa Arimathea.
Joseph Arimathea.
Eh. Haiko kwa
Ilikuwa.
Ati Joseph Arimathea. Haya. Kidogo. Haya, nitawapea swali la pili. Gari ambayo inabeba maiti inaitwaje?
Pass.
Aha.
Hadi wote tulikuwa tunajua.
Ah, unaelewa nini mkono?
Na ungemwambia hivyo, unaona kama tunajua jibu.
Si lazima uliinua mkono.
Ukijua jibu, ungesema wamevunja sheria kwanza kitu ya kwanza.
Eh. Ah, alinua mkono.
Nimeinua.
Haya, ameinua mkono.
Ingekuwa kitu kidogo.
Na sio tulizi.
Haya, sasa niulize ingine. Amepata hiyo. Si ndio? Haya, swali lingine langu ni cremation ni nini?
Cremation.
Ehe.
Cremation inakuja nikaa kumention, kutaja.
Kumention, kutaja.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Aha.
Hiyo hapo ni kama ni kutengeneza kitu.
Kutengeneza ghetto kitu.
Kitu.
Eh. Hiyo
Father fucker. Friend fucker.
Hiyo nasema ni creation, nasema cremation. Cremation, eh?
Kumention.
Kumention. Aha.
Allah. Allah. Allah.
Ah,
Ni kujiundia hivi kitu.
Kaa kujiundia kitu.
Eh, yani kujiundia ni tu hivi kitu yani.
Jibu ni moto.
Eh. Sa cremation ni ile hali mwili inachomwa.
Oh, ile ya Waislamu ya Wahindi. Ya Wahindi.
Ya Wahindi ndio inaitwa cremation.
Yenyewe sisi Wahindi hatungejua hiyo.
Hiyo hapo kwa mention.
Eh.
Hapo ndo tungerada kwa mention.
Eh.
Lakini hiyo crew.
Eh.
Amesema cream, si cream.
Tuendelee, tuendelee, tunabahatika.
Tuendelee. Eh, hiyo ni swali ngapi imeanguka?
Mbili.
Mbili. Ameanguka.
Umepata moja.
Sisi tumeanguka wote basi.
Eh, haya.
Sawa.
Eh? Huyu ako sawa. Eh, umeitimia hii swali lingine. Mnaungana chani chwani. Haya. Hapa Nairobi County, hii cremation inafanyangwa. Kuna sehemu mbili cremation inafanya. Ni wapi na wapi?
Majibu hiyo, majibu hiyo.
Eh, na wapi?
Kariokor.
Nimesema sehemu mbili.
Lang'ata.
Aha.
Rudi kwa show.
Rudi, rudi, usiende.
Kat. Kat. Eh, rada.
Hapa mimi yenyewe hiyo sielewi.
Uone.
Enda na float.
Eh?
Ina float.
Ona float hapa. Uelewi hapa? Eh?
Endelee.
Tumeanza kushika sasa.
Umeanza sasa kushika momentum.
Tumeshika laini, eh.
Eh, hiyo iko fiti kabisa. Haya. Ni swali ukipata unapata pesa.
Mtu wangu cheki cheki.
Eh,
Wewe ndo unatuzuia na hiyo kamera.
wewe ndio unatuzuia. Haya, amefanya hadi swali karibu ipotee. Na tunarudi bado hapa sasa. Unanipata? Mko tayari tena?
Yeah.
Eh, hiyo mmegoja mpaka mko like
Tunaingoja.
Eh. Haya. Haya, tofauti.
Wewe chairman.
Swali langu ni hili. Tofauti ya coffin na casket ni gani? Haya, tuanzie hapa uliinua mkono.
Coffin.
Eh,
Coffin ni jeneza ya marehemu na casket hiyo ni yenye anawekwa kabla azikwe.
ya marehemu eh? Kabla azikwe.
That's stupid. Use your common sense.
Ah ah. Eh, ni hiyo.
Haya, wewe pande yako
Hakuna tofauti.
hakuna tofauti. Ah.
Ai, coffin ni jeneza na casket ni hiyo stuff wanaekanga mwili hapo juu sasa.
Eh, eh, eh,
Eh, eh.
eh.
Casket ni ya kuteremusha.
Ni ya kuteremsha.
Ah.
Na coffin?
Coffin ndo kitu
Ya kubeba.
Hiyo sanduku sasa.
Yes. Hakuna mtu amepata.
Tofauti yake ni
Tofauti moja, hii coffin inazikangwa ma pope manini, inakuanga six sided figure na hii ingine inakuanga four sided figure.
Hakuna tofauti bana.
Iko tofauti, si nimekupea tofauti.
Zote ni sanduku bana.
Amesema
Kuna moja, zote ni sanduku, hatujakataa, lakini kuna
Jamani, kuja huku. Jamani anajibu.
Unatuzuia kwa kamera.
Iko sawa, iko sawa. Ataenda tu edit video yake mzuri.
Ndio nimesema zote ni sanduku, but kuna tofauti ya hizi sanduku. Umenielewa?
Coffin na casket.
Yeah.
Upe huyu,
Hizo vitu ni
Eh?
tofauti ya
Tofauti ya coffin na casket ni gani?
Ai, casket ni ile, coffin ni ile ya kuweka wasee ndani.
Hmm?
Na casket ni ile ya tuseme ni ile ya kubeba.
Hiyo bado hujapata. Bado umeblow. Ndio maana nimewaelezea tofauti ni coffin ni iko na four sided figure. Hii inafunguliwa mara mbili. Mwanget, hizi ziko huku kwa soko. But ile coffin ni ile inakuanga na mlango moja. Ile inazikango pope. Na pope ile inakuanga kimoja tu hivyo. Hii ndio hiyo. Umeniget? Hiyo ndio tofauti.
Ai, swali yangu naona tu jibu yangu yuko mbaya sana. Imekaribia, imekaribia.
Ah, tuulize ingine. Haya. Kitendawili.
Tega.
Anakula na ashibi.
Eh? Kaburi. Wewe
Eh?
hiyo ni
Haya, nani?
kifo.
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 Aha.
Fisi.
Fisi.
Kaburi.
Kaburi. Na si ulikuwa umesema, mbona ukasahau? Ah, unajua sasa tuko wengi, inakuanga ni one by one. Sasa juu tuko wengi, kitu tunafanya hakuna kushout, sivyo? Haya, kitendawili.
Tega, tega.
Aibu ya maiti aijuae nani?
Kaburi.
Ati jibu lako?
Kaburi.
Use your head, my friend.
Ah, Eh?
Inzi. Inzi, inzi.
Inzi. Ehe, nani mwingine?
Kuzika.
Kuzika.
Eh.
Ehe.
Majeneza.
Jeneza. Aha, mwingine?
Aibu ya
Aibu ya maiti aijuae nani?
Aijuae.
Eh.
Spirit.
Hizo
Kaburi ama sanduku. Jeneza.
Mwenye kufanya kwa mocha.
Si anaona uchi wake, nani anaona uchi?
Ni kali.
Sawa. Iko sawa. Haya, tuendelee basi kwa swali lingine. Swali hili ni hii. Tofauti ya makavani na makavazi ni gani?
Makavazi ni ya vitabu na hiyo ingine ni ya mochari.
Makavazi na vitabu. Haina shida. Haya.
Tuko sawa? Haya. Daktari anayetibu sehemu za wanaume anaitwa nani?
Ati?
Daktari ambaye anatibu sehemu za wanaume za siri anaitwa nani? Mtu akiwa na dysfunction huku chini.
Dr. Dre.
Ama ni mundani.
Mundani. Dr.
Dr. Dre.
Dr. Dre.
Mwanamke.
Eh? Ati?
Mwanamke.
Mwanamke ndo anatibu shida za mwanaume.
Hiyo kisonono.
Ati kiso?
Lazima isi ni kisonono. Lazima kuguze guze jwanga.
Wala utasikia poa. Sasa majamaa akiona. Walai
Utasikia poa, utakuza na kwanza unajua
kangi za umbwakni. Hapa hivi na maninja tuko kabisa.
Sawa. Haya. Ah, kuna mtu anajua? Hamjapata jibu. Eh?
Ai,
Haya. Swali hili basi.
Itie huyo ama
Kuna yule mwanaume ambaye mmeshindwa, sivyo?
Eh?
Wa mwanaume, daktari wa wanaume ambaye anatibu mwanaume mmeshindwa, sivyo?
Anaitwa Huyo ni Dr.
Je, Haya.
Suleiman. Huyo ni
Sia bana.
So anayetibu wanawake anaitwa nani?
Usituulize hizo za
Mimi hapa hivi.
Suleiman.
Mkunga.
Mkunga.
Eh, Suleiman.
Mkunga ni wa kuzalisha.
Dada na watibu.
Ah, kuna daktari ambaye mwanamke akiwa na shida zake anaenda kwake, anaitwa nani?
Maanisha hapa watu
Ani hata watu wana watoto wacha ujinga.
Nurse. Ah, bado mjapata. Anaitwa gynecologist.
Ah.
Haya, uko na mifupa mingapi wewe? Hivi vile uko.
Mfupa zangu, mbavu zangu kwanza unajua ni imetolewa.
Yes, najua lakini.
Eh?
54.
54.
72.
72.
81.
50 something
50 something.
81.
42.
Allah. Allah. Allah.
50.
13. That.
Kufa unakufa.
13.
50 kama mbavu zenyewe.
Ati 50. Uko na mifupa 50.
16.
Ona, ona.
Niko na 81.
Hapo Hebu ngoja.
100. 100%.
100%. Hakuna mtu anajua? Ni 206.
Ah, wacha bwana.
Ulikuwa 100%.
Ndio unasikia kuwa 16 kukufa na kufa.
Huyu Wacha tutafute basi pale ingine.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho. Haya. Jina sahihi ya jina condolences ni gani?
Condolence.
Rambi rambi.
Chachi na umekuja
Iko sawa? Eh? Haya. Eh, rambi rambi. Safi. Haya, swali langu basi la mwisho ni hili. Mkishindwa hii niende pande ingine tu haraka, sivyo?
Sasa tuache hivyo.
Sanda ni nguo ambayo inatumiwa kwa kufunga nini? Tulia, tulia. Hebu songa hivi kamera nasema hivi. Eh. Sasa hii sanda kwa kizungu inaitwaje?
Shit.
Eh, shit.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Umesema sanda ni
Manchester, Manchester mnakuwa
Sanda kwa kizungu inaitwaje? Ati Allah.
Sandla.
Sandla.
Motherfucker. Father fucker. Friend fucker. Sister fucker.
Hapo imetoka.
Imetoka. Ndio ile niende hivi. Hata wewe ndio amekunini huyu hivi. Huyu, si ndio? Wewe umenini kitu. Huyu boy ndio amenini. Ndio hiyo. Si ndio hiyo. Wacha niende wengine.
Jaribu vijana.